Karibu mtazamaji wa KTV TZ Online, na leo hii tuangaze kuhusu moja kati ya taarifa kubwa kuhusu vijana magenge ya kuluna nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Hawa ni vijana ambao wamehukumiwa kunyongwa. Ukiwaona hapo wapo katika hali ya huzuni na hali ya kutoa machozi baada ya kutolewa kwa hukumu hiyo. Tukio hili limezua mjadala mkubwa kuhusu haki za binadamu, usalama wa hali ya juu na hali ya kiuchumi nchini DRC. Kuluna hili ni jina ambalo mara nyingi linatumika kwa magenge ya vijana mijini katika miji mikubwa ya DRC, ambapo wanajihusisha moja kwa moja na uhalifu, hasa wizi pamoja na mashambulizi ya kutumia silaha. Sasa vijana hawa mara nyingi kinachopelekea wao kujiingiza katika uhalifu wa namna kama hiyo ni pamoja na changamoto ya ukosefu wa ajira, wana maisha duni, ni hali ambayo inawasukuma kutafuta njia mbadala, ingawa njia ambazo wanazifanya ni njia za kihalifu ambazo hazikubaliki. Sasa katika hali isiyokuwa ya kawaida, mapema kabisa mnamo Januari mwaka huu 2025 ilitolewa hukumu ya zaidi ya vijana 170 waliohukumiwa kifo kwa uhalifu ambao unahusiana na magenge ya kuluna, na walisafirishwa moja kwa moja chini ya ulinzi mkali, wakapelekwa katika gereza moja ambalo vile vile ulinzi wake ni mkali, umeimarishwa vya kutosha, gereza la Angenga, kwa ajili ya kutekelezwa adhabu hiyo ya kunyongwa. Sasa hatua hii ikazua mijadala mikubwa. Kwa mfano, kwa mashirika ya kutetea haki za binadamu kama Amnesty International ni kwamba yamepinga hatua hii wakisema kwamba ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Pamoja na hukumu hizi, serikali ya DRC inakumbwa na shinikizo kubwa sana la kurejesha adhabu ya kifo, kwa sababu wachambuzi wanahoji kama adhabu hii inaweza kuwa suluhisho la kudumu, ambapo wao wachambuzi wanaona kwamba inahitajika ni vizuri kupambana na mizizi ya tatizo hili, ikiwemo maskini, ukosefu wa ajira, ili kuweza kumaliza uhalifu huu. Sasa hii ni hali ambayo inazua maswali kuhusu haki, usalama na njia bora kuhusu kushughulikia uhalifu. Je, wewe unadhani adhabu ya kifo ni suluhisho? Tuandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe kwa habari zaidi. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.